Mtacheza kwa kufuata sheria za IBA. Mtacheza, mimi nitazungumza maneno matatu: stop, box na rest, break. Sawa, nawatakia mchezo mzuri.
Round ya kwanza.
Huyo ambaye ana mavazi yake mekundu ni Sikuzan Petro, lakini mwenye mavazi ya blue ni King Lucas. Tuone Sikuzan akianza namna ya kujaribiwa na jab ya King Lucas. Je, ataweza kujilinda na kuiona kwa kiwango gani yeye mwenyewe pia? Sikuzan akijaribu hiyo jab ya right hivi ambayo ilikuwa haijawa ile stiff kwa kiwango kikubwa, lakini ilikuwa imemfikia King Lucas akienda Sikuzan, King Lucas akawa amepeleka straight moja kwa moja, na ni kama akishindwa kurejesha mambo yanaweza kuwa tofauti sana hapa kwa Sikuzan Petro.
Oh! Na naona mikono ya Sikuzan ni mizito kiasi, yani inapokunjuka kutoka mizito, yani naona kuna uzito fulani kwenye utokaji wa mikono yake.
King Lucas ni kama anaendelea kumfuatilia zaidi. Sikuzan kama ame in out kidogo, kwa sababu niko sawa sawa, hizo wala unitishi. Mimi ni kutoka kamandi ya anga, kwa hiyo wewe kamandi ya jeshi la anga, hata kama wewe unatoka kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, hapa sisi wote ni makamanda. Acha tuoneshane kwamba hii ni amateur boxing, ngumi za ridhaa ambazo zishuhudia hapa kutoka uwanja wa RSM Matiku, na ni raundi ya kwanza kati ya mapambano ambayo tunashuhudia usiku huu, na hili ni pambano la tano ambao na mapambano mengi ambayo utayaona. Tuendelee kuwa mashuhuda ya pamoja. Matumizi ya jab yamekuwa makubwa, tahadhari pia ikiwa inaonekana, lakini ukipewa nafasi kama hivyo, jaribu na combination kama kila body punch nzuri, body shot ambayo imesikika kabisa hapa nilipo, jaribu kumchambua, na alitumia King Lucas kuonyesha ukingi wake uko wa namna gani. Sikuzan Petro akiwa na gari yake kama hivyo, anajaribiwa Sikuzan kwenye maeneo ya mavu na anajaribu kupanda. King Lucas akiwa anamfuata zaidi. Oh!
Oh!
Na hii ndio kitu ambacho pia ilikuwa inaelekezwa kwamba endapo jambo likiwa hivyo, nenda kwenye neutral corner, afu baada ya hapo referee afanye kazi yake. Na muona kabisa Sikuzan Petro hawezi kufanya jambo lolote, na mwamuzi akiendelea kuhesabu 10 count. Na
Ukiangalia ni kama anashikilia Sikuzan anashikilia bega.
kwa bega lake limepata shida na hawezi kufanya jambo lolote.
Yes, ndicho ambacho ndio tafsiri yake. Pengine ana shida kwenye, kuna shida imetokea kwenye mkono kiasi cha kuamua ku retire. Ameretire akiwa chini na kushindwa kuendelea na pambano, na amepoteza kwa ni technical knockout mara baada ya kushindwa kuishinda ile 10 count ama zile sekunde 10 ambazo mwamuzi aliweza kumhesabia.
Haya ni moja kati ya technical knockout ya kwanza ambayo tunaishuhudia usiku huu kwenye CDF Cup 2024, na moja kwa moja hapa hata uhitaji kujua yule King Lucas kaonyesha uking wake. Hapo angalia.
Kwa uppercut then right hand, lakini ukiangalia ni right hand ambayo kwangu haikuwa power punch kiasi hicho, lakini labda kwa sababu ya shida ya bega ambayo ametuambia hapo.
Umeshayaona, lakini tuko hapa kuyatangaza rasmi kwa mabondia hawa wawili, ambapo ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, dakika 2 sekunde 9 zikiwa zimeyoyoma, mpinzani akaona apige magoti kama iko ibadani. Kwa mantiki hiyo, referee akasimamisha pambano na kumtoa mshindi ambaye ametokea katika kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi. Piga kelele kwa TK nzuri, TKO nzuri kabisa kwa King Lucas.